Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe jambo muhimu sana ambalo tulio wengi huwa tunalisahau, tunalipuuza au hatulifahamu. Jambo ambalo linapelekea tuwe jinsi tulivyo leo. Naomba ukumbuke kuwa wewe ni wa thamani sana na wewe ni mshindi tangu hujazaliwa. Yaani kama unajikatia tamaa, unajiona hufai, unajiona vyovyote, nakupa pole. Badilika leo. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni mshindi kabla hujazaliwa. Kumbuka, baba na mama wanapokutana, mama hutoa yai moja tu, lakini baba huwa anatoa mbegu zinazokaribia milioni 300. Nikiwa na maana mama angekuwa na uwezo wa kutoa mayai milioni 300, alikuwa anaweza kuzaa watoto milioni 300 kwa mara moja vile anavyokutana na mwanaume. Lakini kati ya zile mbegu milioni 300 ambazo baba alitoa, ni wewe ulitoka. Uliwazidi wale wengine wote. Wewe ndio ukawa mshindi na ukaja duniani. Hivyo hata kama unajiona uko kwenye hali gani, kumbuka wewe ni mshindi. Uliwashinda mamilioni ya wenzako ambao hawakuja, wewe ukawa mshindi. Umekuja duniani kwa ajili ya jambo fulani. Dunia hii yote hakuna mtu kama wewe, na Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. You have come for the purpose, na hautaondoka hapa duniani mpaka hiyo purpose itimie. Lile alilokusudia Mungu uje ulifanye hapa duniani litimie. Sasa tulio wengi sana tunajikatia tamaa, tunaona hatufai, tunafanya mambo ya ovyo ovyo, tunafanya mambo ya vuguvugu yanayopelekea tucheleweshe lile lengo la Mungu la kutuleta hapa duniani. Kitu kinachotuchelewesha ni hizi saini nilizoziweka hapa. Ziko njia mbili. Njia ya kwanza ni positive na njia ya pili ni negative. Sasa tuseme negative ndiyo baridi, alafu positive ndiyo moto. Ni lazima uamue kuwa wewe uko wapi. Uko baridi kabisa au uko moto? Amua leo. Kwenye kila kitu unachokifanya, hakikisha kwanza unajiuliza, hiki kitu kinanipeleka wapi? Kinanipeleka baridi au kinanipeleka moto? Sawa sawa. Navyosema baridi nikiwa na maana kinapunguza furaha yako, kinaondoa, kinaharibu uchumi wako, kinaharibu afya yako, kinaharibu mahusiano na watu wengine. Ukiona hicho kitu kinapelekea huko, hiki ni negative. Jitahidi sana kuviacha vitu vyote ambavyo ni negative. Hivi vitu ambavyo ni negative ndio vinasababisha tunakata tamaa, ndio vinasababisha tunashindwa kufanikiwa kwenye maisha yetu, ndio vinasababisha mambo mbalimbali ya ovyo ovyo kuja kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hata ukiona unaumwa leo, kabla ya kutafuta dawa, jiulize kwanza, nimekosea wapi? Kitu gani kinapelekea haya maradhi nilionayo? Ukishakijua hicho, kiache kwanza hicho. Sasa maanake hicho kitu kitakuwa negative, ndio maana unaumwa. Lazima kitakuwa negative, ndio maana unaumwa. Unakuta ulikaa sehemu yenye hewa mbaya au hewa yenye sumu. Kabla ya kuanza kutafuta dawa, ondoka eneo lenye hewa yenye sumu. Inawezekana ugonjwa wako unakuja kwa sababu wewe ni mlevi. Usitafute dawa, acha kwanza ulevi. Inawezekana ugonjwa wako unakuja kwa sababu wewe ni mzinzi sana. Kabla ya kutafuta dawa, acha uzinzi. Inawezekana ugonjwa wako unakuja kwa sababu huli chakula kizuri. Kabla hujaanza kutafuta dawa, anza kula chakula kizuri kwanza. Inawezekana ugonjwa wako umekuja kwa sababu ulilala sehemu chafu.
Safisha malalo yako kwanza kabla hujatafuta dawa. Hivi ndivyo tunakuwa tunahama kutoka negative tunaenda kwenye positive. Lakini usipokuwa unafanya haya maamuzi vizuri, ukaendelea kufanya maamuzi negative alafu unategemea kupata vitu positive, never on earth. Haitakaa ikatokea hapa duniani. Utajikuta mambo yako yanazidi kukataa, utajikuta kila kitu chako kinazidi kuharibika kwa sababu unafanya maamuzi ambayo ni negative. So, chochote kile unachokifanya kuanzia leo kwenda mbele, hakikisha unajiuliza, hiki kitu kina faida au kina hasara? Kama kina faida, fanya. Kama kina hasara, achana nacho. Utakuwa na amani. Inaweza kafika sehemu mtu amekukosea kabisa. Jiulize, hivi nikimhukumu na nikimsamehe, kipi bora? Kipi kitanipa amani? Unaona, nikimsamehe ndio itakuwa poa. Msamehe, usimhukumu. Simple tu hivyo. Kuna watu wanasema, wewe hujui, unajua huyu mtu kaniumiza kiasi gani? Jipe nguvu, kuwa na positive energy, yote yanawezekana. Lakini ukiwa na negative mind, negative energy, utajikuta kila kitu kwako hakiwezekani. Shule haiwezekani, masomo haiwezekani, sijui kazi haziwezekani, ujasiriamali haiwezekani, kanisani hakuwezekani, kila kitu hakiwezekani kwa sababu una negative mind. Hata mimi niko mbele yako hapa, sio kwamba mimi ni bora sana, ila nina positive energy. Naamini kabisa hii video watu watakwenda kuangalia. Naamini huu ujumbe utawafikia watu, utawafikia walengwa, nao watabadilika. Sasa nimesimama mbele ya kamera naongea. Lakini ningekuwa nasema hivi wataangalia kweli, watanisikiliza kweli, nisingekaa mbele ya kamera kukurekodia hii video leo. Be positive from today onward. Utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Utaona hata ambavyo ulikuwa unasema haviwezekani vinawezekana, kwa sababu umeamua kuwa positive. Kabla sijafika mwisho wa somo hili, napenda nikukumbushe wewe ambaye umekuwa na tumbo kubwa, una kitambi na una nyema uzembe, unatamani kuviondoa hapo nyumbani kirahisi sana, na kushauri utumie product yangu hii ya maajabu. Hii ni chai tu. Ni chai ambayo itakusaidia kuweza kupunguza tumbo, kuondoa kitambi na nyama uzembe hapo nyumbani kirahisi sana. Hii product unaweza kuipata kwa gharama ya shilingi 25,000 tu. 25,000 utaipata hii product, na ni product ya kutumia mwezi mzima. Naamini kabisa ukiitumia kwa uaminifu hii product utapata matokeo mazuri sana. Unaweza kunitazama mimi kabla sijaitumia hii product, mwili wangu ulikuwa unaonekana kama hivyo ambavyo unaniona sasa, lakini baada ya kuitumia hii product kwa uaminifu kwa mwezi mmoja, nimeweza kupata matokeo mazuri kama hayo ambayo unayaona hapo sasa kwenye screen yako. Hivyo naamini kabisa na wewe ambaye umekuwa na kitambi, umekuwa na tumbo kubwa, umekuwa na nyama uzembe, ukiitumia kwa uaminifu hii product, hakika utaona mwili wako umekaa vizuri kabisa na mambo yote yatakuwa amazing kabisa hapo nyumbani. Hii kitu inapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu. Kwa hiyo ukiwa unatamani kuipata hii dawa, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. 25,000 ni gharama ya kuinunua dawa yenyewe. Kama uko mbali na ofisi yangu na unatamani kufikie sehemu ulipo, utatakiwa kulipia gharama ya usafiri. Gharama ya usafiri ni kati ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000, inategemea na eneo ulipo. Kwa hiyo utakuwa na gharama mbili, utakuwa na gharama ya dawa 25,000 na utakuwa na gharama ya usafiri ambayo inategemea na sehemu ulipo. Hivyo unaweza kuwasiliana na mimi kwa hiyo namba hapo ili nikupe maelekezo kamili jinsi ya kuweza kuipata hii product. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.